Miili ya wanafunzi watatu wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari John Paul II iliyopo mtaa wa Mbulu kata ya Mhongolo manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga, Jonathan Daudi Mdadila miaka 17 mkazi wa Nzega, Ibrahim Juma Saidi miaka 17 mkazi wa Mwanza pamoja na Paulo Emmanuel John miaka 18 mkazi wa Kahama imeagwa huku mkuu wa mkoa wa Shinyanga Anamringi Macha akiongoza ibada hiyo iliyofanyika katika viwanja vya parokia takatifu ya Karoli Lwanga wilayani hapa.
Ayubu alipoteza watoto wake pamoja na mali zake zote, lakini kwa uchaji wake kwa Mungu aliyashinda majaribu na akasema kwa ujasiri mkuu, Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Niwaombe ninyi ndugu wazazi na sote tulioko hapa tuubebe ujasiri huu katika majira haya ya majonzi makubwa. Funzo kubwa kwa hili lililotokea siku hii liwe ni jitihada, tuendelee kuchukua jitihada, kuchukua tahadhari zote na kuwa makini zaidi tunapotekeleza shughuli na wajibu wetu wa kila siku, na hasa tunapopewa dhamana ya kuwalea watoto wetu.
Naye Jafet Daudi Mdadila akizungumza kwa niaba ya wazazi wenzake amesema hiyo ni ajali kama ilivyo ajali nyingine. Wazazi hawatahusisha tukio hilo na mtu yeyote, badala yake ameishukuru mamlaka ya serikali pamoja na uongozi wa shule na kanisa kwa ujumla kwa kutoa kwao ushirikiano mkubwa mpaka pale miili ya wapendwa wao inakwenda kuhifadhiwa katika nyumba zao za milele. Na wakati huo huo, Shehe mkuu wa wilaya ya Kahama Alhaji Omar Damka naye aliwataka wazazi hao kuwa na subira katika kipindi hiki kigumu.
Viongozi wa dini wametuhubiria, hata kama tungelaumu kiasi gani, hata kama tungesema changamoto nyingi kiasi gani, ndugu zetu wameshatutangulia mbele za haki, ambao nasi wametupa somo na leo wanatufundisha umuhimu wa kuwa tayari wakati wote kwa ajili ya kuhakikisha siku moja tunajumuika nao mbinguni. Hiyo ndiyo ahadi ambayo tumepewa na Kristo pamoja na vitabu vingine vyote vitakatifu.
Kikubwa ni kuwatakeni na kuwaomba kuwa na subira, kwa sababu jambo hili ambalo limewapata vijana wetu ni kadari. Kadari maana yake ni jambo lililotokea liko chini ya mamlaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na miongoni mwa mambo ambayo asilimia 100% yako katika mamlaka ya Mwenyezi Mungu ni kifo. Kifo kiko chini ya mamlaka ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hawa vijana wetu ambao walikuwa wana ndoto za kuja kulitumikia taifa letu la Tanzania, lakini kwa kuwa muda wao ambao Mungu aliokuwa akaupanga wa kuishi duniani umefika, basi sisi hatuna budi kupokea kadari hii na kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kwa upande wake, askofu wa jimbo Katoliki la Kahama Christopher Ndizeye amewataka waumini na wananchi wa mkoa wa Shinyanga kwa ujumla kuwaombea mema vijana hao ili wasamehewe dhambi zao ili waende kufurahia maisha mengine huko waliko pamoja na Mungu.
Lakini Mwenyezi Mungu alipopenda ameamua kwamba hawa wenzetu watatu katika malezi hapa duniani waishie hapo. Sisi kwa imani tunaamini kwamba kama Yesu Kristo anavyosema mwenyewe katika Injili ya Yohane sura ya 11 aya 25 kwamba mimi ndimi ufufuo na uzima, na yeyote anayeishi akinifuata hata akifa ataendelea kuishi. Tunaamini kadiri jinsi walivyojitahidi kuishi mema yao, kwa sala zetu na maombezi yetu wanaweza kusamehewa hayo mapungufu waliokuwa nayo na bado wakaendelea kufurahia maisha huko pamoja na Mungu.
Mei mosi mwaka huu 2024 majira kati ya saa 5 na saa 6 mchana, wanafunzi hao walifariki dunia kwa kukosa hewa safi baada ya kuingia kwenye kihenge cha kuhifadhia mahindi na kupelekea kifo chao. Nikiripoti matukio kutoka wilayani Kahama mkoani Shinyanga, mimi Paulo Kayanda, Kahama TV.